Zao la tumbaku ni moja kati ya mazao ya biashara nchini Tanzania, ambapo fedha nyingi za kigeni hupatikana kutokana na biashara ya zao la tumbaku nchini. Wilaya ya Chunya imepewa hadhi ya mkoa wa kitumbaku kutokana na uzalishaji mkubwa unaofanyika wilayani humo, ambapo kwa msimu wa kilimo wa mwaka 2024 hadi 2025 Chunya inataraji kuzalisha zaidi ya tani milioni 30. Zao la tumbaku ni zao ambalo linahitaji umakini mkubwa katika uzalishaji wake, kwani hatua nyingi zinahitaji uangalizi wa karibu na wenye umakini mkubwa ukilinganisha na mazao mengine. Kutokana na uhitaji mkubwa wa weledi wakati wote wa kilimo cha zao hilo, makampuni ya ununuzi wa tumbaku yameajiri wataalamu wa kilimo ili kumsaidia mkulima kwa ukaribu. Ujenzi wa mabani bora yenye kufuata maelekezo ya wataalamu wa kilimo ni kati ya hatua mojawapo za kilimo cha tumbaku. Kunasaidia kupata mazao stahiki, jambo linalopelekea mkulima kufikia lengo la uzalishaji. Ujenzi wa mabani bora na kusimamia hatua za ukaushaji wa tumbaku ni moja kati ya maeneo ambayo hupoteza ubora wa tumbaku nyingi kama uweledi na maelekezo ya wataalamu yasiyozingatiwa. Fuatana nami kutazama makala hii inayohusu sifa za mabani bora na yenye tija kwa mkulima, huku tukianzia uwepo wa elimu hiyo kwa mkulima wa tumbaku. Bani au mabani ni chumba maalumu ambacho kimetengwa kwa kazi ya kukaushia majani ya tumbaku baada ya kuchumwa toka shambani. Husukwa na baadaye kuwekwa kwenye chumba hicho maalum tayari kwa kukaushwa. Bani huandaliwa katika mfumo fulani maalumu wa kuzingatia vipimo mbalimbali vya kitaalamu, na lina maeneo mbalimbali muhimu kama vile eneo ambalo hutumika kuwasha moto wa kukaushia tumbaku, madirisha ya kuingiza hewa na kutoa moshi, miti ya kuwekea tumbaku na vitu vingine. Bani bora ni lipi hasa? Wakulima wa tumbaku wanafafanua kulingana na elimu walioipata kuhusu bani bora katika mchakato wa kilimo cha tumbaku.
Upande wa bani zuri, sifa mimi natamani mkulima huyu ajenge kwanza kwa tofali za kuchoma, lakini bani hilo liezekwe na kwa ukubwa mimi napendelea sana mabani ya mita 5 kwa 7 kwa sababu yananisaidia katika kuokoa tumbaku kwa kiasi kikubwa sana na save kuni kuliko haya ya mita 4 kwa 5.
Mabani bora na mazuri yana mchango mkubwa sana kwenye zao la tumbaku kwa sababu kwanza yanatumia kuni kidogo, lakini pia yana uwezo wa kukausha tumbaku. Ukiwa na bani la kisasa unaweza kukausha tumbaku nyingi na ukatumia kuni chache na ukaweza kuzalisha kutoa tumbaku ambayo kwa kweli ni bora na iko vizuri.
Bani zuri kwanza lina faida kwa mkulima kwa sababu moja, linakuwa kwanza na uimara wa kufanya kwamba kila mwaka huwezi kuwa na mwendelezo wa kujenga mabani mara kwa mara. Alafu kitu cha pili ni bani ambayo inakusaidia kukausha tumbaku vizuri pasipo kupata usumbufu wa aina yeyote ile. Ndio uzuri wa kuwa na bani ambalo umejenga zuri kwa utaratibu ambao serikali unauhitaji.
Wakulima wamepata elimu kuhusu ujenzi wa mabani bora na yenye faida kwao, lakini changamoto mbalimbali huwalazimu kutumia fedha za ujenzi wa mabani kwa shughuli nyingine. Jambo hili huathiri uzalishaji wao wa zao la tumbaku, kwani hushusha ubora wa zao hilo la tumbaku na kupunguza idadi ya kilo za tumbaku, lakini pia hupunguza madaraja bora ya tumbaku, jambo ambalo lina athari za moja kwa moja kwenye kipato cha mkulima.
Wakulima wengine wanafikiri kujenga mabani ambayo ya muda mfupi yanawasaidia kwa muda huo, lakini hawajui kwamba akijenga mabani ya kudumu yatamsaidia kwa muda mrefu. Mabani ambayo yanakuwa hayako kwenye kiwango yanamwangusha mkulima, kwa sababu unakuta bani pengine limekaa kwenye mfumo ambao halina ubora wowote, ikinyesha mvua kidogo tu unakuta bani limeanguka.
Elimu ya usimamizi wa ujenzi wa mabani bora inapaswa kuendelea kutolewa kwa wakulima wa tumbaku ili fedha zinazotolewa kwa ajili ya ujenzi wa mabani zitumike kwa shughuli hiyo na sio vinginevyo. Kwa kufanya hivyo, kutasaidia kuongeza thamani ya tumbaku inayozalishwa na mkulima, lakini kutaongeza kipato cha mkulima wa zao hilo la tumbaku.
Elimu ya mabani tunatolewa, sema mkazo unakuja mtu katika kutekeleza na uwekaji. Kwa mfano sisi kama chama chetu cha msingi Ifuma tumeweka mkakati ili tukuwezeshe mkopo wa mabani, kuna vigezo tunapaswa uwe umeshavitekeleza. Mfano ikiwepo walau uandae tofali za kuchoma ziwepo au umeshajenga, tunaweza tukakuongezea kiwango cha fedha katika kukamilisha bani hilo.
Tunajitahidi sisi kama viongozi kuwaelimisha wajenge mabani yenye ubora, na ambaye yani atakopa mkopo alafu hajajenga, hizo pesa huwa hazimfiki kwa sababu anatakiwa akope kwa ajili ya lengo la kujenga bani.
Kilimo chenye mafanikio ni hatua, hatua ya awali na hata hatua ya mwisho, zote zina mchango chanya katika kuongeza kipato chenye thamani kwa mkulima. Kuzingatia maelekezo kwa kila hatua ni jambo muhimu. Hivyo wakulima wa tumbaku na hata wale wanaotaka kujiunga kwenye kilimo cha tumbaku ni vizuri kuzingatia maelekezo ya wataalamu katika hatua mbalimbali muhimu. Uzingatiaji wa maelekezo una faida kubwa sana katika uzalishaji wao. Asante kwa kutufuatilia na nikuombe endelea kutufuatilia. Tunapatikana YouTube kwa jina la Chunya DC Online, Instagram tunapatikana kwa jina la Chunya DC Official na kwenye website tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz.